Unajua kinywaji kinachoitwa bia ama pombe katika mwili wa mwanadamu kina mchango mkubwa sana, lakini kwa watu wa bara la Afrika sisi tunaamini kwamba kilevi ama pombe kina athari kubwa katika mwili wa mwanadamu, lakini kwa wenzetu kwa Amerika ya Kusini wao wanaiona pombe kama kisherekesha ama kiburudisho katika mwili wa mwanadamu. Na hata muda mwingine taratibu pamoja na wataalamu wa kiafya wao wamezungumzia kwamba pombe kwa namna moja ama nyingine inasaidia pia katika kuongeza nguvu za kiume na hata inasaidia figo kuweza kufanya kazi yake kwa wakati. Yaani ukiachana na yale madhara ya matumizi ya pombe, lakini wenzetu wa Amerika ya Kusini wamekuwa wanajua zaidi matumizi na faida ya pombe. Ukiachana na hilo, hata kwenye kitabu cha Agano la Kale wao wamesisitiza, wameongelea kuhusiana na swala zima ya matumizi ya pombe, yaani kwamba pombe tumia lakini isipitilize kiasi. Unajua, kwa bara la Afrika sisi tunaamini kwamba pombe ina uwezo mkubwa kurudisha maendeleo nyuma, lakini si kweli. Matumizi ya pombe yamekuwa na mchango mkubwa kwa watu wa Amerika ya Kusini. Siwezi kusema kwamba maendeleo yasababishwa katika maendeleo ya jamii yao, yaani uchumi wao kuwa juu zaidi ya kwetu sisi, inasababishwa na pombe. Siwezi kusema hivyo kwa sababu sina ushahidi. Lakini amini usiamini, matumizi ya pombe saa nyingine yanakuwa na faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Yaani ukienda pale Amerika ya Kusini ukisema usitumie pombe, watakuona ni mtu mpumbavu na mjinga hata usiyejielewa. Kwa imani yangu naamini hata walevi wenyewe wanaoisikia hii makala au wanasikia hii simulizi ya pombe wanasherehekea na kuamini tayari wameshapata mkombozi wa kuwasemea jambo lao. Serikali iamini isiamini, walevi na watu waliotumia pombe kwa asilimia kubwa au ni watu waliofanikiwa. Umaskini mkubwa mwanadamu unasababishwa na akili zake mwenyewe, lakini sio matumizi ya pombe. Na ninakana na kukemea kuanzia leo, unaweza kusema kama ni mchungaji ama ni nabii Sugue, lakini kwenye hili acha niwaambie ukweli kwa wale wanaoitukana pombe na kuiamini kwamba pombe ni mwanzo wa kurudisha maendeleo ya mwanadamu nyuma. Nilipokuwa mdogo nilikuwa najua kwamba mtu akiwa anakunywa pombe, yani huyo ni mpumbavu na mjinga asiyojielewa. Lakini baada ya kukua nikajua kwamba pombe ina faida gani katika mwili wa mwanadamu. Kama umeenda kwenye ChatGPT ama kwenye Google, nenda kasearch matumizi ya pombe ama madhara yapi yanaweza kusababishwa na pombe, lakini utakuja kuona faida ni nyingi kuliko hata madhara tunayoambiwa katika maisha yetu ya kila siku ya mwanadamu. Maisha ya Kiafrika wanaamini kwamba mwanaume ndio katafute ulete nyumbani na sio mwanaume ndio katafute uburudike mwenyewe. Acha mwanadamu ajiburudishe, yani baada ya kutafuta kwa muda mrefu, aso zake kwa muda mrefu, ameaso, amepigwa na jua, amechoka, anahitaji kunywa pombe ama anahitaji kunywa kitu kitakachomburudisha ili apate nafasi ya kuweza kupumzisha ubongo wake. Na hiyo ni pombe. Ukiangalia vibaya kwa taswira ya macho ya mwanadamu, unaweza ukaichukia na ukasema pombe ni kitu hatarishi katika maisha ya mwanadamu. Lakini kwa uhalisia mkubwa, watu wa Peru wenyewe wanajua matumizi ya pombe yana faida gani katika miili yao. Yaani Waafrika tumeonekana kuwa ni watata. Yaani tunaamini kwamba maendeleo, mtu akitoa shilingi 2000 3000 akanywa pombe, yaani ndo anapunguza asilimia kubwa kiwango cha utafutaji wake. Lakini mimi naamini si ndivyo sivyo. Ukitafuta ukipata milioni, ukipata 100,000, wewe ndugu yangu nawe kawekeze tu. Lakini amini kwamba starehe na maisha yapo. Mark Stones wa pale Peru amesha kuandika ushahidi kwamba ameshawahi kutafuta katika maisha yake yote, lakini akakikosa alichokuwa anakitaka. Lakini rafiki yake mmoja tu aliyekuwa mlevi wa pombe, yeye alifanikiwa kwa wakati. Yaani wewe ukikataa, lakini watu wa Amerika ya Kusini na sasa nchi ya Peru wanaona kama huyo ni mkombozi na huyo ndo msaidizi wao katika matatizo yao. Yaani sio lazima kila tatizo linalokusibu katika kichwa chako eti una stress, una mawazo yako mengine, ni lazima kumwambia mwanadamu mwenzako, utakuwa unajisumbua. Wewe nenda kamtafute rafiki yako whisky, konyagi ama smart gin, ukae naye tu chini pale Kestoraga, umsimulie matatizo yako, yeye atakushauri unywe na upumzishe ubongo wako, tunasio kwenda kufanya kitu kingine chochote. Ndoa za watu wengi huvunjika kutokana na ushauri wa watu pembeni, lakini kama ukiwa unajikamatia pombe yako unakunywa, usingeweza kuharibu ndoa yako ndugu yangu. Na hiyo makala nimeandaa kwa ajili ya walevi, na imani walevi wananisikia na wanajua matumizi ya pombe na faida gani katika miili yao.
Walevi, kunyweni bwana, kwa sababu ukinywa kwa kupitia pesa yako huwa haizuru wala haiumizi. Haujaiba kwa mtu yoyote, lakini umetumia pesa yako mwenyewe mkononi. Kunywa ndugu yangu, kwa maana kwamba hata siku kusema uache kunywa pombe, na imani hata pombe itakushtaki 2000 ama 1000, lakini tambua hiyo 2500 ni ndogo sana. Yani 2500 kukosesha wewe raha, ama 2700 we kunywa tu, lakini kumbuka kuacha kodi ya meza nyumbani. Yani ukiwa umeondoka nyumbani, kwenye meza acha chochote kitu, ili familia isikulalamikie kwamba baba wewe ni mtumiaji mbaya wa pombe. Lakini acha nikukumbushe kuwa hata pombe kwenye Biblia walipunguza tu ukali wa maneno, waliuita mvinyo kwa kupunguza ukali wa maneno, lakini pombe ni pombe tu, hata uite jina gani, hiyo ni pombe ambayo sifa yake na hata matumizi yake hata Biblia yenyewe inayatambua. Msomaji wako na mwandaji wako ni mimi Simon Chiboko, na hii ni Onematembo Stories.